Tukakuja tukafika mahali the December holiday, akasema anaweza enda ushago kwao Vihiga, aende aone familia, at least akae na wao kidogo kidogo, kwa sababu hajakuwa akienda nyumbani. Rafiki yangu mwingine akanipigia simu, anaishi Kiambu. Me, I do stay at Thindigua.
Oh, wewe unaishi Thindigua.
Yeah.
Okay.
Akaniambia, "You know what, Neema, nimekuwa nikiona Dennis hapa kwa jirani yangu mwingine hapa. So sijui kwani siku hizi hamko pamoja." Kubisha mlango, Dennis anatokelezea.
Dennis wako huyu.
Huyu si wangu sahii, ni wa wenyewe, akiwa na boxer na vest. Naona huyu madhe akiwa na mtoto.
Usiniite huyu. Mi ndio bibi ya Dennis.
Oh, uko na huyu Dennis.
Yeah.
Huyu mtu ni mimi namlea kwa nyumba yangu, namlea pamoja na watoto wangu, and you are here saying Dennis, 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 my hubby Dennis.
Unamlea aje Dennis?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing because hii mwaka we are on a marathon, okay? We are supposed to be on road to 400,000 subscribers, lakini sasa nataka to subscribe tufike 300K subscribers and then we continue with that journey. So if you are here, you have not subscribed, naomba tafadhali take your time, take a moment, subscribe to this channel and make sure to like this banger. And of course, kama kawaida, welcome back to the reunion show and I'm back in the Garden of Eden. Na vile tunaona, I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you? Hi.
I'm good.
Uko salama?
Yeah.
Nataka usalimie angels.
Hello.
Waeleze jina.
I'm Angel.
You are Angel.
Yeah.
Lakini uliniambia wewe unaitwa Angela. Unajua sasa ukijiita Angel na mimi nijiite Angel, sasa tuta confuse. Nikuita Angela.
Angela, it's okay.
Angela, it's okay.
Yeah.
Okay, najua mabeshta wako wanakuitanga Angel but Angela it is, ndio?
Yeah.
Yes, karibu sana Angela, uko salama?
Niko salama.
Sawa sawa.
Asante.
How are you?
I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hi.
Waeleze jina.
I'm Neema.
Uko aje Neema?
Niko poa.
Uko poa, but I can see uko a bit agitated.
Yeah.
You are not doing that well.
Yeah.
Yeah, najua tumeongea but before we get back to you, nataka mzee usalimiane pale.
Halo,
Waambie jina.
naitwa Dennis.
Unaitwa Dennis.
Yeah, asante.
Karibu sana Mr. Dennis. Yes, najua Neema tumezungumza kwa undani na ukaniambia you want to come here, it's very urgent na kuna watu ambao unawataka wafike hapa.
Yeah.
Kila mtu ambaye ulikuwa unatarajia hapa amefika.
Yeah, wote wako.
Okay.
Yeah.
Everyone on this set apart from mimi juu ndo tumepatana, umewaona before.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka tuanze na uniambie huyo ni nani kwa maisha yako?
Okay. Huyu anaitwa Dennis. Dennis is a man tumekuwa na yeye. Okay. Okay, naweza sema is a ex husband.
Ex-husband.
Yeah.
Okay.
Yeah. Huyu jamaa nili
Ex-husband wa miaka ngapi?
4 good years.
Okay.
Yeah. Huyu jamaa nilimpatanga kama ajiwezi. Hakuwa anaweza afford food, nguo hakuwa nazo. Nikamchukua tuishi na yeye. Juu niliona nikimsaidia kidogo anaweza kuwa like a good man. Nikamua naweza msaidia at least nikuje nione. Juu naona like ukimsaidia kidogo, upush kidogo,
Uliona potential yake. Okay.
anaweza achieve vitu mingi sana. Tukakuja tukafika mahali the December holiday, akasema anaweza enda ushago kwao Vihiga, aende aone familia, at least akae na wao kidogo kidogo, kwa sababu hajakuwa akienda nyumbani juu ya mashida pale na pale. So like nikasema juu watoto wangu ni wadogo, niko na watoto wawili
Oh, mko na two kids.
wangu, si wake.
What do you mean wako? This is your ex-husband.
Yeah.
Watoto si wake.
Hatujazaa na yeye actually.
Oh, okay.
Yeah. Watoto ni wangu
Na mtu mwingine
na mtu mwingine na mwanaume mwingine.
ako kwa picture.
Huo mwanaume mwingine?
Actually, no. Yeah.
He doesn't help with the kids fees, school fees ama caring for the Okay.
I do myself. Yeah. So like huyu juu watoto wangu ni wadogo sana, nikasema hawezi enda Vihiga, hiyo safari ni refu sana.
Okay.
Watoto wangu watachoka, maybe hata wanaweza kuwa wagonjwa kidogo, lakini yeah, nikaamua nisafiri nao kwenda Makueni, huko ndiko kwetu nyumbani.
Okay.
So like tukiwa kule tumekaa like wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, rafiki yangu mwingine akanipigia simu, anaishi Kiambu. Me, I do stay at Thindigua.
Oh, wewe unaishi Thindigua.
Yeah.
Okay.
Akaniambia, "You know what, Nehema, nimekuwa nikiona Dennis hapa kwa jirani yangu mwingine hapa. So sijui kwani siku hizi hamko pamoja na vile umesaidia huyo jamaa."
Aha.
Nikamwambia Dennis hayuko Kiambu, Dennis alienda ushago. Akaniambia, "Neema, imagine Dennis ako huku na mwanamke mwingine." Nikasema, ah, acha niende nijue kama ni ukweli. Imagine nilitoka all the way from Makueni. Nikakuja nikafika Thindigua. Kufika Thindigua nikaona juu kwa plot hakuna watu, nikasema ah, watoto wangu siwezi wacha kupa peke yao. Nikasema acha niwapeleke wapi? Daycare. Kutoka daycare nikasema ah, acha niende kitu Kiambu nione kama hii story is a real story.
Ongea ukweli, ongea ukweli, ongea ukweli.
Is a real story.
Unasikia?
Kufika Kiambu,
Kwa nini wewe ngoja kwanza, shida yako ni gani? Kwa nini unamwangalia hivyo? Vitu anasema ni uongo?
Nenda kaongea mambo ya ukweli tafadhali mama, umesikia?
Naongea nini?
Endelea tu kuongea.
Siongei ukweli?
Endelea.
Kufika Kiambu, rafiki yangu tu ananielekeza. Anambia ukifika Petans, just do hiyo plot yenye iko hapo mbele.
Yeah.
Kufika nikabisha mlango. Hata hiyo plot ina gate, imagine. Nikabisha mlango. Kubisha mlango, Dennis anatokelezea.
Dennis wako huyu.
Huyu si wangu sahi, ni wa wenyewe. Akiwa na boxer na vest. Kufungua mlango amefungua tena sana. Sijui kama kuna curtains ama hakukuwa na curtains. Naona huyu madhe akiwa na mtoto.
Usiniite huyu. Mi ndio bibi ya Dennis.
Oh, wewe ndio bibi yake?
Yeah.
Mmekuwa pamoja for how long?
2 years.
2 years.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Mko na mtoto na huyu mtu?
Tuko na mtoto. Tulijuana na Dennis mwezi moja.
Angela, usikasirike, ndio naona kama unataka kasirika, nini naanza kasirika?
Akanipea mimba, alafu nikazaa. Sasa niko na mtoto wa mwaka moja na miezi 3.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So uko na mtoto mkubwa mwaka moja na miezi 3 na huyu mtu.
Yeah.
Labda tu venye anaongea ni za uongo, unanisikiliza?
Na huyu Dennis. Yeah. Yeah.
Wewe uko na huyu Dennis.
Yeah.
Huyu mtu ni mimi namlea kwa nyumba yangu.
Unamlea aje Dennis?
Namlea pamoja na watoto wangu. And you are here saying Dennis, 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 my hubby Dennis.
Oh, Dennis.
Hata wewe unajisikia vizuri?
Okay, Dennis, umekuwa ukinidanganya uko kazi.
Sikuwa nakudanganya niko kazi Angela.
Aha.
Eh.
Amekuwa akikudanganya ako kazi gani?
Amekuwa akinidanganya kwa kazi ya matatu. Anabeba kutoka Nairobi kwenda Vihiga.
That is what alikwambia anafanya.
Mimi hata nimeshangaa kuona huyu msichana ni nani.
Dennis, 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 pesa yangu yenye nimekufungulia kazi.
Ah, mama, usianze kusema hivyo, usianze tu, usianze kufuruka. Usianze kunifuruga, wacha
Ndo unalisha wanaume hii Kiambu.
No, no, no.
niwaelezee tu pole pole, wacha
Wachana na bwana yangu.
Wewe msichana, usinishike.
niwaelezee tu, wacha niwaelezee pole pole.
Wachana na bwana yangu.
Mbona mnanishika?
Wacha niwaelezee pole pole.
Wachana na bwana yangu.
Mbona mnanishika?
No, no.
Wacha niwaelezee pole pole.
Wewe msichana, mbona unanishika
Wacha niwaelezee pole pole.
Wachana na bwana yangu.
wewe?
Haya,
Sikia.
Eh?
tuachane mzee.
Mbona
Wachana na bwana,
Angela,
unanishika?
wachana na bwana yangu.
Angela, hebu sikia Angela.
Mzee simama na Angela huko.
Wachana na yeah.
Angela, hebu sikia nikwambie.
Dennis, umekuwa ukinidanganya.
Kuja mam.
Sikuwa nakudanganya hiyo mambo, acha tuachane mambo mingi.
Kuja. Please.
Dennis.
Hiyo ndio mama tunakuanga naye, tuache tu mambo
Dennis, Dennis.
Huyu ni nani?
mingi tafadhali.
Huyu ni nani Dennis?
Wacha tu nikwambie ukweli, tutaki mambo
Simama hivi.
Huyu ni nani Dennis?
mingi. Wacha tu niwaambie mambo mingi,
Songa hapa mam.
Huyu ni nani Dennis?
tuachane nayo. Si ndio?
Si tuachane na si huyu ni nani Dennis?
Simama hivi, nataka nikuone kwa ile kamera.
Ah,
Umekuwa ukinidanganya uko kazi, kumbe umekuwa umewekwa na huyu mwanamke. Huyu ni nani Dennis?
Na ukisimama na yeye, na ukisimama na yeye.
wacha nikwambie tu ukweli. Wacha niseme tu ukweli. Angela unisikie, si ndio? Huyo ndio mama wa kwangu.
Endelea kusimama na yeye tu.
Unanisikia?
Unasikia?
Eh, ilikuwa tu hiyo siku moja ndio tulikuwa na wewe.
Wewe Dennis, Dennis, I'm talking to you.
Wacha tu nikwambie hivyo. Hiyo ni mama wa kwangu.
Endelea kusimama tu na yeye.
So ulinicheza ukanipea mimba. After umenipea mimba ukaenda kwa mwanamke mwingine.
Sio nilikuwa nakwambia tu Angela ni siku moja.
Uliniambia aje?
Hmm?
Dennis, umekuwa umekuwa ukinidanganya Dennis.
Wacha tuachane na hiyo, wacha tuachane na hiyo story Angela.
Eh?
Wacha tuachane tu na hiyo story tu tafadhali.
Dennis, umekuwa
Tulia, tulia basi, tulia.
Angela.
ulinipea mimba Dennis, alafu ukahepa kwa mwanamke mwingine Dennis.
Tulia, tulia Angela, tulia Angela. Tulia Angela, Angela tulia.
Eh?
Tulia.
Dennis.
Mom, nataka usimame hapa tuongee tafadhali.
Mama, tulia.
Please, I want you to stand
Yes.
Tulia.
here we talk. So huyu mtu mlipatana one month ukapata mimba.
Tulia. Tulia tu.
Tulipatana
Tulia.
Haikukuwa planned.
Yeah.
Na muishi pamoja?
Hatuishi pamoja. Yeah.
Kwa sababu yeye ndiye anafanya kazi.
Amekuwa kazi.
Okay. Na anakwambia ni kazi ya kuendesha.
Yeah. Kazi ya matatu ya
Anatoa gari kutoka Nairobi to Vihiga.
Nairobi kwenda. Yeah.
Okay.
Yeah.
So you are staying by yourself with your child.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe unatuambia huyu mtu ni mtu wa kupika chapati na madondo.
Yeah.
Na ni kazi wenyewe ulimfungulia.
Kazi mimi mwenyewe nimemfungulia huyu. Huyu. Unamwona vile unamwona hivyo?
Simama hapa mzee.
Hata hii kiatu, hiyo trouser, hiyo t-shirt na hata hiyo belt unaona ameifungia hapo ndani. Ni zangu zote.
Mama, nimekuambia unisamee tu.
Hata uende zenye ziko huko ndani bado ni zangu.
Mama, nimekuambia unisamee juu ya hiyo story.
Usiniite mama. Usiniite mama.
Tuache mambo mingi tu, nisamee tafadhali.
Mwezi mmoja unaenda kupeana mimba.
Imagine mwezi moja alafu ananihepa.
Hata wewe acha kuongea.
Nao ache tu, ache mambo mingi.
Mwezi mmoja unapewa mimba aje?
Unajua tena utaona nini?
Sasa mapenzi ikishaingia imeingia. Ukipendana na mtu umependana.
Oh Jesus Christ.
Alini promise vitu mingi, atanifanyia mambo makubwa.
Vitu mingi. Hata angekuwa mwanaume mwenye ako na pesa ama ako na akili, si hata angekutafutia one bedroom ama two bedroom ama three bedroom. Unakaa ka single room na unazalia mwanaume. Wewe ni mwanamke aina gani? Ama huku hakuna.
Angela, wache niongee. Angela, wache niongee na mama.
Tena usinikaribie, nitakuchapa na huyu Dennis wako.
Wache niongee na mama. Tuache mambo mingi, tuache
Mom, mwache.
Nitakupiga na huyu Dennis, unasikia?
mambo mingi. Ona, tuache mambo mingi.
Mwache, mwache.
Angela.
Nitakupiga vibaya sana. Unasikia?
Mama, hebu
Na
Chukua Angela, chukua Angela.
acha.
niachilie mwanaume.
Wacha, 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 wacha story mingi, wacha.
Unasikia? Niachilie. Or else I kill you.
Nimekuacha. Wacha.
Niachilie, kazi yako ni kupea wanawake mimba.
Wewe
Mom, tusimame
Saa hiyo story nimesikia.
Ha?
utuambie ukweli sasa.
Angela, hebu kuja.
simama hivi.
Unapea wanawake mimba?
Utuambie ukweli kama ni mimi ama ni huyu.
Wacha niongee na Angela pole pole, wacha niongee na Angela pole pole.
Utuambie ukweli sahi kama ni mimi ama ni huyu.
Sawa, wacha nitawaambia.
Tuambie ukweli sahi.
Juu ni mama wa kwangu, si wacha tu niongee na yeye story iishe.
Usiniite mama wako.
Mama wako aje na mtoi?
Sina haja na wewe.
Nishakuzalia huyu, umezaa na yeye.
Sina haja na wewe.
Umezaa na huyu na mtoi. Mimi niko na mtoi wako.
Wacha tuache mama, yenye nakuomba tu nisamee.
Umezaa na huyu.
Unasikia?
Umezaa na huyu na mtoi.
Najua mwaka ukiisha huyo mtoto mtakula mawe ukiwa na yeye.
Sijazaa na yeye, lakini tuache tutulie tu. Hiyo story wacha ishe, niongee tu na mama pole pole.
Mtakula mawe na nyasi.
Itaisha aje hiyo story?
Juu hadi hizo vitu zenye tunakuanga tumetumia naye anakuanga ananisaidia. Wacha tu nikwambie ukweli.
Anakusaidia aje? Kwa nini ulikuwa unanipea mimba ukijua utalea mtoto?
Wewe na wewe kwa nini ulienda kulala ukainua miguu?
Sasa tuachane na mambo mingi.
Na mwezi mmoja ukapewa mimba? Mwezi mmoja mimba iko ndani.
Juu nilipatana na mwanaume na akanifurahisha, akanipromise mambo mingi na nikaona ni mwanaume responsible.
Mama, si tuachane tu na hiyo mama.
Okay.
Yeah, juu amekuwa kazi, aliniambia ako kazi.
So
Sasa
Yeah.
huwa anakusupport.
Huwa ni support. Yeah.
Si yeye ndiye anakulipia rent?
Hapana, nilipi. Hata nashanganga aliendanga wapi?
kwani uko na mwingine juu ulipe rent huko?
Yeah.
So ngoja kwanza, hakusupport kwa nini?
Ani support.
Na hiyo Disemba alikuwa amekuja kufanya nini?
Ati alikuwa amekuja kutuona.
Okay.
Yeah.
Na mkakaa na yeye.
Tukakaa na yeye.
Hiyo mwezi alikuwa ana provide.
Kidogo kidogo tu, lakini si ile, si vile. Yeah.
Okay.
Nimekuwa nikiteseka sana na huyo mtoto.
Juana pesa. Juana pesa na umepromisiwa vitu mingi sana.
Mwanaume amekuwa akinidanganya ameenda kazi, kumbe ameenda kwa mwanamke mwingine.
Okay.
Mtoi nimeteseka na yeye sana. Yeah, vibarua hapa na pale. Yeah.
So wewe mwenyewe unafanya kazi ndo ujisupport.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini yeye anakujanga wakati anajisikia.
Wakati anajisikia.
Angela ni nini?
Mtakula nyasi.
Ngoja kwanza. Dennis, huyu ni nani sasa kwa maisha yako?
Mnakula mawe hii mwaka.
Hebu tuambie, cause nasikia unaita huyu mama.
Atuambie ukweli, ya.
Huyu ni nani?
Mi ni nani? Mi ni nani?
Huyo alikuwa be wangu, acha tu niseme tu, huyo alikuwa be wangu.
Huyu alikuwa be wako.
Huyo alikuwa be wangu, lakini sasa mama wako wangu ni huyo. Yenye naomba tu msamaha.
Mama wakoko na December holiday yote umekuwa kwake. Mama wakoko saa ngapi? Kwanza
Wacha tuachane tu na story, tunaomba tu mbele yake.
nataka unisikie na unisikie vizuri.
Nitaachana na yeye. Wacha niachane na yeye. Wacha niachane na yeye, wacha nikuwe na yeye.
Dennis, Dennis, nisikie vizuri. Nakuita Dennis, niite Neema. Mimi si mama kwako. Na get?
Pale tumetoka na wewe ni mbali.
Tumetoana wapi nikiwa na wewe?
Miaka 4.
Ye? Mimi nikiwa na tumani mzee, mtumia.
Huru niwe ni haraka ni wenyanzie na saa ine Western ni yale.
Hakuna mahali tumetoana nikiwa na wewe. Hakuna mahali tumetoana na wewe.
Ngoja kwanza, wewe unamwambia nini?
Mimi namwambia nataka niende wapi? Western ni mbali.
Okay.
Yeah.
Tembea kutoka huku mpaka Western, si mbali.
Sasa ni mbali, Western ni mbali, Western ni mbali mama.
Uko na siku kama 4 unaweza fika Western.
Venye tu nakupenda.
Mimi usinipende, unanipenda unanipeanga nini cha maana? Hii kitu tu. Kuna kitu kingine unanipeanga kwa hiyo nyumba? Hakuna. Lakini sasa sitaki.
Hii kitu iko damaged sana. Sijui hao wenye unalala na wao ni wanawake aina gani?
Ama nikupigia magoti ndio unisamee.
Usiniite mwanamke wewe.
Nikupigia magoti ndio unisamee mama.
Hata si mwanamke, hata si mwanamke, malaya, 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 malaya.
Usiniite mwanamke. Mimi unaniita malaya.
Angela, tuache story mingi.
Unaniita malaya.
Sikia kama utabishana na mimi.
Wacha
Unaniita malaya.
Sikia kama
kuja hebu kwaje tuache
Eh?
utabishana na mimi.
mambo mingi.
Utaniita aje malaya?
Ah, hata kumtetea mwanaume unamtetea nini?
Nimekusikia, wacha. Nime nini? Nimekuambia unisamee.
Unamtetea nini?
Nimekuambia unisamee.
Unamtetea nini?
Nisamee.
Unamtetea nini?
Nisamee tu, nisamee.
Mbona unamtetea?
Nisamee.
Mbona unamtetea?
Nisamee.
Unajua naweza kupiga.
Nisamee, nisamee.
Eh? Unajua naweza kupiga.
Sawa, nisamee. Wacha hiyo story ishe, nisamee.
Takula mahedi.
Nisamee mama. Sawa.
Takula mahedi.
Nisamee, nisamee.
Usiniite mama. We, mama wako ndo huyu umezaa naye, hatujazaa nikiwa na yeye.
Uje unisamee. Samee.
Hatuna bond nikiwa na wewe.
Nisikia tu kuambia unisamee.
Hatuna bond.
Unisamee tu.
Hatuna bond.
Hata mtu anaongeanga anasikiliza mtu.
Oh, nani?
Unisamee tu hiyo story.
Nikusikize kama nani?
Hmm?
Are you my husband?
Ama nipige tu magoti chini ndio unisamee.
Niko na mtoto na wewe. Niko na mtoto na wewe ndo kama unataka wakulishwa, wakukununulia nguo, wakukuvalishanga, it's over.
Unajua pa tumetoka na wewe ni mbali. Ona, wacha nikuongeleshe tu ama nikupigie magoti. Si nakupenda mama.
Sasa Dennis, wacha nikwambie vile huyo amekukata, hata mimi kwangu usikuje. Mimi vile nimekuwa nikiendelea na mtoto wangu, nitaendelea na maisha yangu. Hata kwangu usirudi.
Sasa ndabaki bila.
Usirudi hata kwangu. Nitajisimamisha tu mimi mwenyewe vile nimekuwa. Kwangu usirudi Dennis.
Hapana.
We enda.
Ndabaki bila.
Enda.
Usirudi kwangu Dennis.
Kwani wewe hauna msimamo, hujui mtu unataka kukua na yeye?
Wacha nijisimamishe tu.
Enda, unaona saa hii nikifika kwa nyumba.
Mimi ulikuwa tu siku moja, huyu ndio nakuanga na yeye. Huyu tulikuwa siku moja kapata.
Unaona saa hii siku moja na mnazaa, amesema mmekuwa for 2 years.
Hadi ilikuwa tu siku moja, ilikuwa tu siku moja.
Kwani hata wewe hujielewi ama hujui kucount miaka?
Si unaelewa, ilikuwa tu siku moja.
Siku moja gani?
Ilikuwa siku moja.
Unaona saa hii? Saa hii nikifika kwa nyumba, vitu zako kuliko kwa gate. Unaona huko kwa gate. Kwa gate, unaona hapo kwenye tunawekanga vitu za takataka hapo. Utapata tunguo twako hapo twenye ulikuja nazo kwangu. Zenye nimekubaia mimi, hizo naachwa nazo. Na utajua hujui.
Kwani ulipata mtu mwingine mama, na mimi bado nakupenda.
You will regret this. Uta regret mwanaume.
Si bado nakupenda, ulipata mtu mwingine. Kwa hiyo nifukuze tu juu makosa imepatikana, nimesema unisamee.
Sitaki mwanaume kwa maisha yangu. Sitaki mwanaume kwa maisha yangu.
Nimesema tu unisamee.
Nikuulize, kwa nini ulimdanganya umeenda nyumbani na haukukuwa nyumbani?
Nikusamea kama nani?
Ulienda Vihiga?
Asema kwa senata.
Asi kwenda Vihiga. Aje tu niongee ukweli, hiyo ukweli ni initoke, si ndio?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Angela.
Nilikupea fare kwenda na kurudi.
Hadi ndio pesa.
Nikakufanyia shopping.
Hiyo ndio pesa tulienda tukatumia nayo. Sasa nimekubali tu.
Ukatumia nao kama kina nani?
Oh, kwa hivyo Dennis, kama ungepewa fare na ufanyiwe shopping ungekuja.
Huko kuna mtoto wangu ulikuwa unalisha hapo.
Na alikupea fare na akakufanyia shopping juu ulimwambia unaenda kwenye ushago.
Wacha tu niongee ukweli, hiyo mambo initoke, si ndio?
Kwa hivyo ungekuja Dennis. Ungekuja Dennis.
Wacha tu niongee hiyo story
Si unaona? Angel,
Juu kama
initoke.
ona wanapendana, si unaona wanashikana mikono?
ungemdanganya unaenda kwenyu, kama unaenda kwenyu angekufanyia shopping, angekupea fare.
Wacha tu hiyo story ndio anisamee, si ndio?
Nani?
Utanisamea?
Nani?
Eh.
Nani?
Shuka chini tu nakuomba, sawa?
Unaona watu wa Vihiga? Hey. Hey ya.
Kai, the audacity, ati unamuuliza kama atakusamea.
Angela, tuache mambo mengi.
Mtu anakufanyia shopping, anakupatia fare,
Imagine.
Mwanaume wa Vihiga ndo huyu.
unapeleka kwa mwanamke mwingine.
Hamjaipatana na wanaume wa Vihiga? Ndo hawa.
Wewe unakuja kwangu ukiwa umenifanyia shopping, nadhani mume wangu amekuja, amekuwa kazi. Kumbe umefanyiwa shopping na mwanamke mwingine, amekupea mpaka fare. Dennis.
Tuache mambo mengi juu
Mpaka fare.
Mambo gani?
hiyo ndio tulikuwa tunakula, acha tuache story.
Mimi kwangu nimesema usirudi. Venye nimekuwa nikiendelea na maisha yangu, wacha niendelee tu hivyo. Wanaume wa siku hizi. Wacha tu nikae peke yangu.
Sasa wewe utakaa peke yako, acha niombe mama msamaha.
Kwangu usirudi.
Nani? Mimi sikujui. Wewe. We. Mwanaume kwa siku hata nziuthi. I don't know you, sikujui. Enda Vihiga.
Sasa ukiniruka nitaenda wapi?
Unafuata nani?
Nitaenda wapi? Ukiniruka nitaenda wapi?
Kwani mimi ni wenu?
Ninzie na baye.
Unataka nikuhurumie ndo?
Ninzie na. Nitaenda wapi?
Usiniongeleshe Kiluya, mimi sikulangi ugali, mimi si Mluya.
Huyu sasa juu mmekaa na hiyo miaka 4, unajua kwao kweli?
Huyu najua kwa nishaenda kwao.
Okay.
Nishaenda kwao, wazazi wake wakakuja wakaenda kwetu, lakini saa hii sina haja na wewe. Sina haja na wewe.
Si nimekuomba tu msamaha. Ama ukae tu chini wache
Hata ukiniombea usiku na mchana siwezi kusamea.
ama nikae tu huku nje nikitulia tulia ukifikiria vile kama utanisamea.
Tusongee hivi Mr. Dennis.
Kusamehewa na nani?
Eh?
Wenda Vihiga. Huko ndiko kuna watu wanaweza kuhurumia.
Vihiga ni mbali, wacha nitatafuta tu pale nitaenda. Ukifikiria venye utanisamea.
Na sikiza.
Mimi naomba tu unisamee. Hiyo tu ndio naomba. Hata Angela akiwa hapa ajue tu tuachane na Angela alafu wewe tusameane na wewe.
Huwezi achana na yeye, uko na mtoto wake.
Mimi simtaki.
Venye nimekuwa nikikaa peke yangu, acha nikae peke yangu.
Tafuteni kazi.
Mwanaume tena akuwe aseme amerudi. Tena nisemange ako kazi, kumbe amepata mwanamke mwingine. Simtaki kabisa.
Na sasa mtakuwa mnakula, utakuwa unakula nini na mtoto wako?
Simtaki kabisa. Venye nimekuwa nikikula, nitakuwa nikikula hivyo.
Si pesa yenye alikuwa anakutumia ndio mlikuwa mnakula.
Hakuna pesa alikuwa ananitumia, nilikuwa na hustle tu peke yangu.
Kai mtakufa na njaa.
Wacha tu niendelee tu na maisha yangu.
So kazi yake ni kukuja tu kujifanya yeye ndo mzee wa boma, alafu hata hakuachii kitu chochote.
Kazi yake ni kukuja tu. Yeah. Aniachie hata kitu yoyote.
Na sasa hiyo uko na mtoto.
Saa hiyo niko na mtoto mdogo. Yeah.
So wewe ndo unafanya everything to do with the child.
Mi ndio nafanya everything, yeah.
Na pesa unapelekanga wapi? Pesa ya chapo nakuulizanga hapo kwenye iko?
Ah, uniulizange mama.
Na unapelekanga wapi?
So yetu aje na story mingi juu nimeomba msamaha.
Story mingi hasa ngapi? Sasa hii ndo tunapaswa kujua ukweli.
Yeah.
Yeah.
Kila kitu tunachambulia hapa, zote tunaziacha hapa.
Yeah.
Kama ni kuachana tunaachania hapa. Already nishakuacha.
Because sasa wewe umedanganya huyu. Nasikia hapa pia you lied to this lady, unamwambia wewe ni driver, wewe ni driver.
Sina haja na wewe.
Mimi sio driver.
Wacha hapo na maharagwe.
Lakini nilikutana naye nilikuwa namwambia mimi ni driver. Tu aje nimwambie tu kweli.
Kwa hivyo ulinidanganya Dennis.
Kwa hapo town. So mama utanisamea?
Ngoja kwanza, huyu kwa nini ulimdanganya?
Mamako ndo huyo.
Ilikuwa tu siku moja. Angela, si unaelewa tu venye nilikuwa
Uliniangalia tu ukaona, oh, huyu msichana anatakanga tu wa mwanaume mwenye ako driver. Uliniangalia tu hivyo ukaona hivyo. Mimi nataka tu mwanaume tu mwenye ni driver.
Si unaelewa tu pale tulipatana tu na wewe hiyo story ikakuwa tu story.
Ungeniambia unapika chapo ama unafanya nini singekupenda. Dennis.
Unajua na siku nyinyi mkiambiwa ukweli na siku amuchukuliangi serious.
Mapenzi ilikuwa ya one term.
Sasa mimi nishaamua. Mimi kwangu usirudi.
Mapenzi yenu ilikuwa ya one term na mkazaa.
Weka maisha yako na mimi nikae maisha yangu.
Kwani kuna mtu anaweza zaa na nio moja?
So sasa niseme tu mama unisamee niachane na Angela.
Na ushindwe.
Ati huyu akusamee uachane na huyu.
Mtu umezaa na yeye Dennis.
Mimi sina mtoto na wewe.
Una mtoto na huyu na unataka tu huyu Neema.
Bibi yako ndo huyu.
Yeah.
Bai tumetoana.
Mimi nimezaa na wewe na bado unitaki.
Bibi yako ndo huyu. Kaa na yeye, mkule mawe, mkule nyasi, mkule miti, sitaki kujua. Lakini kwangu jamani, usikanyange kwangu. Nasikia? Nisikuone kwangu. Hata hii sura yako nisione kwa familia yangu. Watoto wangu kwanza ni warembo sana. They are so cute.
Si mtu anaombanga msamaha venye nimekuomba msamaha mama.
Nje. Sitaki watu wako na sura kama hii yako kwangu.
Ni nini unielewi na nimekuomba msamaha?
Nasikia? Na manywele kama hizi za watu wa bangi. Sikutaki kwangu. Simple.
Kwa nini hauna mtoto na Neema, Mr. Dennis?
Neema aliniambia nimpee muda. Neema aliniambia nimpee muda. Nikashindwa venye tunakaa na Neema, mimi ndio niko na shida ama kunaenda aje? Neema sasa tu niongee ukweli.
Ongea.
Wacha
Malize.
nikuje nipatane na Angela.
Okay.
Nikashindwa sasa sijui mimi ndio niko na shida ya mimba ama ni Angela. Huyu tu hiyo siku ndiye akaniambia ako na mimba.
Kwani wanaume wanabebanga mimba?
So ukikuja huku ulikuwa unaenda kujaribu.
Ulikuwa unakuja testing kwangu. After umetest, sasa ndio ukarudi huko. After umetest.
Nilikuwa nakwambia ungoje. Maana naona hauna future. Haukuwa na future ama ulikuwa nayo?
Sikuwa nayo.
Haukuwa na future, si ndio?
Eh.
Tungezaa huyo mtoto ukipika hizo machapo na mandazi. Mtoto tukizaa mtoto atakuwa anakula hizo chapo na mandazi, ndizo ataenda shule nazo.
Si unajua ni kazi.
Uniform ndo utamnunulia uniform na pesa ya chapo. Hata wanaume hapana. You have to think. As a man you have to think.
So kwa nini wewe ulikuwa una support, unamsupport hivyo vyote?
Juu nilikuwa naona actually mi hata sijui naweza sema aje. Nilikuwa tu namsaidia.
Okay.
Yeah.
Because you loved him.
Yeah, of course, but not now. Now it's over.
Okay.
Yeah.
Tangu umkamate kwa nyumba ya mwanamke mwingine, it's over for you.
Yeah, it's over. Yeah, sitaki kujua ataenda wapi.
Yeah.
Sitaki kujua ataenda apatane na wanaume au wanaume wanafanya ile shughuli wamfanye. Sitaki kujua. It's over.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na wewe for you?
Hata mimi it's over. Sahi hata asirudi kwangu, acha niendelee na maisha yangu venye nimekuwa. Yeah. Juu sijui ako na nia gani, akuje tena arudi anipe miba ingine tena ahepe. Yeah.
Ulikuwa na plans na yeye?
Tulikuwa tumeplan sasa nikishapata mtoto venye nilipata nikaekae ndio anipeleke kwao nyumbani.
Oh, okay.
Yeah, alikuwa ameplan kunipeleka kwao nyumbani. Mtoto akisha grow grow.
Ulikuwa una plan kupeleka huyu ama ulikuwa unamdanganya?
Huyu sikuwa nimeplani kumpeleka nyumbani.
Oh, ulikuwa unanidanganya?
Sikuwa nimeplani kupeleka nyumbani.
Ulikuwa unanidanganya Dennis? Ulikuwa unanidanganya?
Sikuwa nimeplani kupeleka nyumbani. Sasa huyu alikuwa ameenda nyumbani.
Okay.
Sina kuomba tu hata
Mi kukanyaga kwenu inaisha.
It's over.
unisamee hiyo story tumalizane na yeye.
Siwezi kusamea. Hiyo imeisha tu hivyo.
Wacha mtu akae maisha yake na usahau na mtoi kabisa.
Unaona mimi kukanyaga kwenu haina issue. As long as sina mtoi wako unaweza mpeleka. Mpeleke nyumbani aonekane na wazazi. Mpeleke. Mimi sina haja na wewe. Even I hate you.
Wewe unanikataa kabisa. Na pale tumetoka na wewe mbali.
Oh, nani?
Mama.
Mumetoka wapi? Hebu tuambie because yeye anasema yeye ndiye amekuwa akikusaidia.
Yeye amenisaidia kwa muda, sikatai pesa tunapatanga kidogo tunatumianga na huyu. Siseme tu kweli.
Pesa nani? Pesa nani?
Yeye yenye tunapatanga kidogo.
Unapatanga ukiwa na nani?
Si yenye kazi yenye nakuwa nimefanya hapa tunakuanga umeniweka.
Wapi? Hiyo pesa kuna deni kutisha hiyo pesa?
Hapana.
Kuna kitu unanunuanga kwa nyumba?
Ah.
Unalipanga watoto school fees?
Hapana.
Mwenye ako deki unalipanga? Na ni 150 unalipanga kwa siku?
Sasa ningoja nimuulize, hao watoto hauwashughuliki kwa sababu si watoto wako?
Sasa siwezi sema siwashughulikii sababu si watoto wangu. Hiyo mambo naambianga mama na naenda tu namtataa pole pole.
Kwa nini haushughulikia hao watoto? Kwa nini huwezi support mtoto akienda shule ama daycare?
Yaani ile yenye nakuanga tunaye kidogo, sio ikwangi mingi. Kama nikisikozi nipate 3,000 nikimpea 1,000.
Acha kudanganya, sema pesa kwenye unapelekanga.
Juu mpaka mwenye amezaa pia amshughuliki. Atashughulikia aje mwenye hajazaa na mwenye amezaa bado amshughuliki? Hawezi. He is not responsible.
Yenye napatanga kidogo sina kuleteanga Angela.
Unaleteanga nani? Unaleteanga nani?
Pesa unapelekanga huko.
Unaleteanga nani?
Unasikia akisema?
Unapelekanga pesa wapi?
Yeah.
Pesa unapelekanga huko.
Yeye kidogo napatanga nakuwa nimekuletea.
Unaleteanga nani? Na wapi?
Tena unataka kuniruka?
Mimi hakuna pesa napatanga. Hakuna pesa napatanga. Unapelekanga wapi pesa yako?
Usiniruka Angela. Tena unataka kuniruka.
Si ati nakuruka, nasema ukweli. Hakuna pesa napatanga yako.
Sasa niulize, if akuleteangi chochote wewe kwa nini unamwallow akuje kwako?
Hakuna. Juu
Unawezaje allow mtu akusaidia akuje kwako?
Yes, anisaidii lakini bado ni baba ya mtoto wangu. Yeah.
So akikuja tu unamkubali aingie.
Namkubali tu juu ya mtoto. Yeah.
Hujachanuka. Ungekuwa umechanuka. Mtu kama huyu akusaidii, mwanamke mdogo, acha nikueleze. Kama mtu kama huyu akusaidii na huyo mtoto ni wake. Jamani, jipange. Masharti ya kisasa, mapenzi ya kisasa, kama mwanaume afanyi chochote kwa nyumba, toka. Mbona unaingia kwa nyumba yenye ulipangi rent? Na nimekuwekea kazi, hiyo pesa unapelekanga wapi?
But sasa wewe unamwambia hivi na wewe ndo unafanya kila kitu kwako.
Acha nimueleze juu mimi ni mimi nilikuwa nimemweka.
Okay.
Lakini huyu anaenda kumdanganya, anampea mamimba. Anamwambia oh, after this tunakaa kidogo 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 tunaenda ushago. Na hakuna kitu una provide. Si unasikia huyu mwanamke akisema hapa na akona mtoto wake. Huyo mtoto ukidanganywa uwekwe mwingine, watakula nini? Na saa hii pesa imeisha kwenye ilikuwa inatoka. Utaenda mjengo.
So aje tuachane hiyo story, wewe unisamee.
Nakwambia. Tena mjengo ndo hizo manyumba zikuangukie ukufie huko.
Alafu aje ananiita. Usiniombee mabaya.
Utakufa.
Usiniombee mabaya.
Utakufia huko kwa mamjengo.
Juu kila unajua mtu ajuangi kesho yake pa inakuwa imetokea.
Yangu najua kwenye iko na kwenye inaenda.
Hauwezi jua.
Najua.
Hauwezi jua. Unajua mtu hata unaweza anguka tu hapa na nifikirie leo nimekufa.
Najua. Unajua nakwambia ukweli.
Lakini ukiniambia ati naweza enda nianguke kwa mjengo, siwezi jua kifo yangu pa inaweza tokea.
Huko kwenye ndiko utaishia huko.
Ah ah.
I promise you. Nakwambia ukweli.
Lakini wewe bado tu nisamee. Waje tu nisamee.
Wewe unataka kuwa na wanawake wawili kwa maisha yako?
Hapana, nataka nikuwe na mwanamke mmoja.
So kwa nini kuna wawili hapa ambao wanasema mmekuwa pamoja?
Nataka tukuwe na mmoja mwenye tunasaidiana na yeye.
Ha.
Eh.
Huyu mnasaidiana aje?
Huyo hatusaidiani na yeye.
Oh, hatusaidiani Dennis. Ni sawa. Enda kwa mwenye mnasaidiananga na yeye.
Unasaidiana na nani? Ha?
Ni wewe tu tunasaidiananga na unajua tumetoka na wewe mbali.
Tumetoana mbali nikiwa naye wapi?
Kama nipige magoti chini ndio unisamee.
Hata ukipiga uiname chini miguu juu siwezi kusamea.
Mtu anasameanga mtu. Mtu anasamea mtu.
Siwezi kusamea. I can't.
Hata Mungu alisema samea mtu tafadhali.
Siwezi.
Unataka kusamehewa kwa sababu gani? Umefanya nini?
Juu nampenda.
No, umefanya nini ndio usamewe?
Nampenda.
Akusamee kwa sababu unampenda.
Bali tumetoka na yeye ni mbali.
Sasa unaona hata mtu aweze akaconfess makosa yake. Kama huwezi confess makosa yako unaomba msamaha ya nini?
Nilikupata ukiwa kwa nyumba?
Ah.
Nilikupata ukiwa na huyu mwanamke kwa nyumba?
Ukiwa umevaa boxer.
Mlikuwa mnafanya?
Nimeongea ukweli juu kutoka ndani ya roho yangu unajua mtu sijaficha.
Mlikuwa mnafanya? Hiyo ni evidence ama?
Nimekuambia tu kweli sijaficha.
Mlikuwa mnafanya? Na mbona unakataa? Unasema nikusamee ujuu umefanya?
Sina kubali makosa yangu.
Ulikuwa wapi?
Tulikuwa kwa nyumba na yeye.
Mkifanya?
Na boxer mkifanya
Unakubali makosa gani? Unakubali makosa gani?
Sione leo tu makosa nimeshikwa nayo.
Makosa Makosa gani? Kukua kwangu ni makosa?
Sasa unajua anafikiria tu yeye anasemanga tu yeye ni peke yake.
Nikiwa mama ya mtoto wako.
Sasa kwa anajua tunakuanga na wewe.
Oh, kwa hivyo kukua na mimi ni makosa? Si ndio?
Tumalize tu hii story juu watu wazima.
Nauliza swali. Kukua na mimi ni makosa? Kukua na mimi ni makosa?
Si makosa, wacha tumalize tu hiyo story.
Na unaomba msamaha ya nini? Kama kukua na mimi si makosa.
Huyo ni mama wangu, sitaki nimuache.
Mama wako saa ngapi? I'm Neema. You get me? Unanisikia?
Nakusikia Neema.
Yeah. From today. Eh? Unasikia? From today. Unaona wako uto tu pesa kwenye tulikuwa tunatoka? Unaona? Sahi hatutoki. Sawa? Uende mjengo, ufikirie utoke huku mpaka Vihiga. Ufikirie kuchukua mtoto wako na bibi yako, mkae pamoja. Watoto wangu nitajilelea. Maana naweza jilelea watoto. Hata before nipatane na wewe nilikuwa najilelea watoto wangu, si ndio? Sina haja na wewe. Hata familia yenu, watu wa kwenu, wewe, takataka twako, sina haja nato.
Hiyo umeongea kutoka kwa roho yako kabisa.
Kwa roho yangu. Uko ndani kabisa, kwa roho yangu. Sikuhitaji kwa maisha yangu. Sikuhitaji, wewe ni maskini sana na sihitaji mwanaume maskini kama kwa maisha yangu. Hata ningejua ningekutoa kafara.
Hey.
Ati ungemtoa kafara?
Huyu. Hapa kuna pesa nzuri sana, si unamuona?
Kwani wewe unajua mambo za kafara?
Huyu. Hey. Huyu. Si unaona kwa watu huku wako na magari nini nini nini?
Ah.
Pesa ya haraka haraka huyu.
Okay.
Lakini una bahati sana.
So amekufika mwisho kabisa, hata hutaki mambo yake kabisa.
Huyu arudi kwangu huyu. Kisu mwili.
Usiongee vibaya. Usifikirie kufanya hivyo.
Sasa niulize wewe.
Na si kama ni mwanaume si uende uingie kwa nyumba tupatane hapo ndani uone. Enda uingie.
Because according to vile naona hii conversation, wewe hakuna kitu ulikuwa unafanya kwa hiyo nyumba at all at all. What were you doing as a man? Kazi yako ilikuwa ni kulala.
Mimi nilikuja tu kwa nyumba yeye, kazi yangu ilikuwa aliniambia tu kazi yangu yenye nilikuwa nafanya.
Kumpatia service, good service.
Hiyo ni alikuwa anakubaliana nayo.
Hata huyu, unaona huyu ana nguvu za kiume huyu. Ana hata sijui kwa nini walizaa akiwa na huyu, sijui. Unaona huyu mwanaume? Hey, one minute man.
One minute man.
Wallahi, I swear before God.
Na wewe unasema nini?
Hiyo yote ni uongo. Labda yeye ndo ako na shida.
Okay.
Juu mimi kwangu ako sawa.
Okay.
Yeah.
Acha nikwambie, unakumbuka ile deni nilichukua trouser yako? Ni nini yenye nilipata ndani?
Labda uniambie, sikujua.
Ukumbuki zile matebe zenye ulikuwa umeweka hapo ndani? Ukumbuki? Na sikukuuliza hiyo siku.
Mimi nakulanga ngwashe.
Ndio nikuje kuwa na evidence.
Si unajua nakulanga ngwashe na waru. Ngwashe, nduma, hizo vitu ndio nakulanga. Na wewe ndio ulikuwa unanipikia.
Wanaume wa Vihiga ndo hawa. Na kujua vizuri. Hata ni vile niko na akili kubwa kidogo, sitaki nikuharibia mambo yako sana. Maana najua watu wengi watakuona na wataelewa hili. Lakini wenye hawawezi elewa hili ni wadogo sana. Ni nini yenye nilipata kwa mfuko yako?
Alipata nini kwa mfuko yako?
Labda alipata Wajackoyah, sijui. Yeah.
Lakini wewe unasema uko sawa kwa kitanda.
Mimi niko sawa.
Nakwambia huyu mwanaume hayuko sawa huyu.
Okay.
Sema vitu zenye nilipata kwa mfuko wako zenye ulikuwa unakunywa, zenye ulikuwa unatumia ukikunywa. Ndo huko ukienda huko watu wana una perform lakini hakuna kitu una perform.
Yaani ushaipata hizo ushaziona?
Hiyo ni uongo, naweza mtetea. Juu kwangu ako sawa. Maybe yeye ndo ako na shida.
Huyu ndo ako na shida.
Yeah, huyu ndo ako na shida. Juu kwangu ako sawa. Si unaona mpaka tumezaa na yeye. Yeah. Huyu ndo ako na shida.
Kiza nikwambie, haya basi mtakula hiyo kitu. Na ndo hiyo kitu ndo utasomesha watoto nayo. Muikate muende msomeshe watoto nayo.
Mimi nishamalizana na yeye. Mimi nimesema kwangu asirudi. Nyinyi muendelee kuishi na yeye. Mimi wacha niendelee na maisha yangu.
Enda ukate mwanze biashara. Kateni mwanze
Kwangu simtaki kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe mzee, unajua unataka yote na utakosa yote, si ni kweli? Because nimeshinda hapa nikikuuliza, umekuja hapa unaambia ati mama akusamee, anakusamea kwa sababu ya nini? Haujibu.
Mama alinipata na makosa.
Na kuuliza ni nani hapa ndio ni mke wako, haujibu. Na kuuliza kama unataka wake wawili unasema hapana, lakini haujui wa kuchagua. Sasa Angels, mniambie what we are thinking because wewe tunaona ni mtu muongo sana. There is no way you can tell someone you are going back home na kumbe Bado uko within the environs of Nairobi. Kuna mambo mingi sana unatuficha na lazima tutajua. We are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.